Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko, Bakari Haji, amesema miongoni mwa mikakati hiyo ni kuanza kwa usajili kwa njia ya elektroniki, akiamini pia itasaidia kukusanya mapato kwa urahisi. Akizungumza baada ya kupokea ripoti ya mfumo wa usajili wa mradi huo unaandaliwa na kampuni ya usajili ya NRD ya Norway, amesema mfumo huo utaanza kufanya kazi mwakani, ambapo kwa sasa upo katika majaribio.
Kwa hiyo umuhimu wake ni kwamba utasaidia kuwatambua wafanyabiashara wote na utakuwa na maingiliano na baadhi ya taasisi, kwa mfano ZRB, TRA, kwa hiyo OSGS. Kwa hiyo utakutia hapo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata wale wakwepaji kodi watakuwa captured na mfumo huu.
Mkurugenzi mtendaji ofisi ya wakala wa usajili wa biashara na mali, Abdallah Waziri, amesema mfumo huo umekuwa ukitumika katika nchi mbalimbali duniani na kuongeza kuwa una umuhimu mkubwa kwa serikali katika kutambua taarifa za usajili kwa wafanyabiashara kwa urahisi zaidi.
Sasa mfumo huu ni mfumo ambao utasaidia. Sasa hivi tatizo tulilonalo, registration inafanyika manual. Sasa inakuwa kupata information na kuaccess information inakuwa kuna shida kidogo, lakini unapozisajili hizi information katika mfumo wa kisasa, basi hata kuzi access zile information inakuwa ni rahisi mno.
Mshauri mwelekezi wa mradi huo, Avida Raksas wa kampuni ya NRD, amesema mfumo huo utaondosha matatizo ya muda wa usajili pamoja na ulinzi kwa taarifa.
Kwanza kuwaambia nini serikali imeazimia, lakini pia na kuwasikiliza wadau nini wanatarajia, ukiacha na yale matarajio ya awali ambayo tumezungumza nao, kwa sababu mchakato umeanza tangu mwaka 2009 na ulianza na kurekebishwa sheria tofauti, na sasa tuko katika hatua ya kutengeneza huu mfumo.
Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.